Bernard Morrison awali ujio wake ulionyesha kuna kitu kitafanyika, lakini kwa bahati mbaya sana hapa katikati imetokea sintofahamu na hajacheza mechi hizi mbili za awali ambazo zingemsaidia kurudi kwenye ubora wake, labda mechi fitness, lakini kuna uwezekano akachaji kwa sababu tayari anajua jamii na wananchi wanavyomchukulia. Kama atajitolea kwa sababu ana art, anaweza akaisaidia timu, lakini itategemea pia backline ya Azam inamchukuliaje, kwa maana ya alivyo katika tabia yake ya uchezaji. Wakimhofia atawasumbua, wakitulia watakwenda naye sambamba, kwa sababu ana rhythm ya kutosha au pace ya kutosha kama wenzie ambayo amekuwa akicheza kuanzia Shinyanga mpaka Dodoma. Angeanza kutengeneza move, wakimbie kuingia kwenye nafasi ili yeye auweke ule mpira wakati wanakimbia, na wakati huo akipiga ule mpira mabeki wa Azam kwa vyote vile wangevutika nyuma. Ile ndio situation tunasema the ball in the space, the man in the space. Sasa the ball was in the space, there was nobody in the space. Kwa Urasa tukiangalia ni takriban hizo penalty box ni mita 18 plus au na point kidogo. Hapo waliposimama hapo walikofanyika foul ni kama mita 2, kwa hiyo ni mita 20. Kama ana mpigaji mzuri wa aidha ule mpira ulenge moja kwa moja kutokea engo A, pembe mpakani mwa engo B na engo C, ama sivyo anaweza akauchopa ule mpira ukaenda the other end, upande wa pili. Unamwona Kevin Yondani ameenda kujipanga kule, washambuliaji wengi wa Yanga wako kule, kwa maana ya kupeleka far post, alafu nalo wapige wanodi mpira ule ama uconnect far post. Kwa hiyo ni zigzag movement ya mpira hewani. Oscar Urasa.
Yupo Haruna Niyonzima, Gisenye Finest na Bernard Morrison.
Haya ni matokeo ya utaratibu huu mpya ambao umekuja unaosaidia walimu ku breathe in ama kupata aueni, lakini moja kwa moja itategemea hawa walioingia walikuwa wanafuatilia huu mchezo kwa namna gani, kwa kiwango gani, kwa akili zao wenyewe, lakini pia watakuwa wamesaidiwa na walimu wakijua wanaingia kufanya nini, kwa sababu sababu siku zote lazima iwe na malengo, lazima iwe na maana, iwe na sababu. Sio swala la kutimiza idadi 11 11, hapana. Unaingia mchezo, umecheza dakika 45, umeona ugumu uko wapi, wepesi uko wapi, we kama wewe kwa staili yako ya kucheza unatakiwa kufanya nini, lakini ukizingatia maelekezo ya mwalimu kwa mbinu ya timu ambayo mmeingia nayo. Unaweza ukaona mifumo ya timu leo hii ni kabambe, kwa sababu Yanga wao wanacheza mfumo wa 4-4-2 ambao kiutafsiri ni 4-1-3-2, hiyo tunaita deep 4-4-2, alafu Azam wanacheza 4-4-2 lakini ni 4-2-2-2 wide system 4-4-2. Kwa hiyo kila mmoja atategemea uwezo wa kudhibiti majukumu yake vizuri ama barabara. Kwako Oscar Urasa. Apige kidogo mashine nzito, lakini Metacha Mnata yuko kwenye ubora wake. Maana nimeona anasafiri na ule mpira, anatembea na yule striker wa Sinchimba akijua kabisa kwamba anaweza kageuka ghafla akaflash mpira upande wake wa kulia ambapo ni kushoto kwa Metacha, lakini ameuona. Tatizo ni kwamba hakuwa mbunifu na kujua yuko kwenye eneo gani, umbali gani kutoka kwenye goal line. Kwako Oscar Urasa. Mechi nzuri, mechi tamu ambayo wachezaji wamekuwa na kiwango cha juu cha nidhamu ya kiufundi, kitu ambacho kimemfanya Elisa si mwamuzi asiwe na kazi kubwa sana, licha ya kwamba yeye mwenyewe ana uwezo, lakini timu zimecheza kwa viwango bora. Sabu walioingia wamefanya kazi yao kwa uhakika, lakini kwa sababu ya mindset ya hizi timu zote mbili kichwani, hao wote ni wakubwa, lakini pia wakiwa na experience kubwa, uzoefu mkubwa kwenye ligi hii, lakini pia na michezo ya kimataifa. Kwa hiyo tumeweza kuona mechi ambayo ilikuwa imebanana sana katikati. Hakuna timu ambayo ilikuwa imecheza open football ama open play kujaribu kutoa mwanya kwa mpinzani aweze kudrive mipira na kwenda kwenye eneo la mwisho jinsi wanavyotaka. Kwa hiyo tumeshuhudia kipindi cha kwanza na cha pili asilimia zaidi ya 75 mpaka 80, wataalamu wanasema free flowing football, yani movement ambazo zilikuwa zinakwenda wanafika, lakini mwisho wa siku walinzi wa timu zote mbili walikuwa imara na magolikipa wao. Big up kwa Bernard Yaule ambao nafikiri amecheza full time mechi kubwa na amefanya kazi ya ziada ya kutosha. Kwako Oscar Urasa. Gap ni kubwa sasa kati ya Simba na hawa anaokimbizana nao, kwa maana wakubwa wenzie wanaojaribu kutafuta nafasi za juu kati ya top 3 ama top 4 ama top 5. Oscar Urasa.
Kongo sasa kwenye vita nafasi ya pili.
Kimsingi haikustahili kwa sababu timu zimetengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya sana hakuna aliyefaidika na nafasi zile, na zilikuwa ni nafasi nzuri za wazi. Nachoweza kukiona ni kwamba Yanga inaeleweka, mstari wao wa mbele hauko hai kivile, si mzuri, hawana watu maalum wa kufanya finishing. Nchimbi ndio mtu peke yake ambaye anaweza kumuona na uhai, anajifanya vitu ambavyo vina mwelekeo wa sifa za mshambuliaji. Lakini David Moringa inawezekana akawa ni mtu ambaye anawaza au anafikiri kwamba anaweza kufanya maajabu. Mpira huu una maajabu. Maajabu ya mpira pekee ni kufuata taratibu, kanuni na utaratibu na hasa mbinu sahihi katika kuweka mabao kambani. Kwa hiyo wanatengeneza nafasi nyingi, lakini bahati mbaya hawajatumia hata moja. Azam the same, wamecheza vizuri, wanafika, lakini nafikiri uimara wa goalkeeper wa Yanga pia nao imekuwa ni tatizo, lakini kuna mahali fulani wana slow down, wanapunguza mwendo, tunaita dead slow, yani hawaingii kwa kasi kwenye box ya Yanga, tofauti na Yanga. Yanga wanaingia kwa kasi, lakini sasa hakuna mtu wa kugeuza move hizo ama miondoko hiyo kuwa mabao. Kwa ujumla mechi ni nzuri japo ina kasi uka, lakini timu nianze na viashiria labda vya kiutendaji. Azam wako wazuri sana kwenye upigaji pasi, pasi zao zina uhakika, ni accurate, yani ni mara chache sana kuona pasi ya Azam imeingiliwa katikati ama imepotea. Wanacheza vizuri, concentration ya kutosha, umakini mwingi wa hali ya juu, lakini wana movement ambazo ni chache kwenye flanks, kulia na kushoto. Ya mashavu yote mawili hayatumiki vilivyo, na kwa ukuta wa Yanga ulivyo imara, kama wachezi vile kwa kupita kwenye sideline itakuwa ngumu sana kupita kwenye ukuta wa Yanga mkiwa mnatokea mbele yao. Tunaita central channel attack, mashambulizi yanayopita katikati ya uwanja ukitokea kwenye mduara wa katikati ya kiwanja itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu Sewaba atakuwa anaona mengi, lakini kama flanks hazichezi kwa vyovyote vile, back line inaweza kuwa na nafuu katika kuzuia cross, kwa sababu hakuna mipira pembeni. Beki yote duniani anaogopa mipira inayotoka pembeni. Cross zile zina shida, sababu mahesabu yake mara nyingi huwa ni magumu kidogo, calculations, hasa ikiwa ni high ball. Striking force organization ndio inapelekea wakose hizo nafasi, yani hawana mipangilio inayoiona kwamba huu ni striker number 1, striker number 2. Kuna wakati unaona watu kwenye mstari mmoja, kwa hiyo anayejikuta kwenye mpira ndio anafanya kumalizia au kupiga au kujaribu kutaka kupata bao. Wanageuka vizuri kwa maana ya flexibility, agility kwa sawasawa, tunaita pivoting. Wazuri hasa pembeni huku kulia na kushoto. Namuona Oza Salmini, tumemzoea kuona anacheza katikati kiungo wa chini, lakini leo anacheza full back ya kushoto, anafanya kazi yake nzuri. Bado unaweza kuona movement chache, japo amepata tabu kidogo kwa Deus Kaseke ambaye anacheza kama full back wa kulia wa Yanga, lakini ana overlap na kupiga mitungi ama kumwaga maji. Waswahili mtaani wanapenda kusema hivyo, kitaalamu tunasema pull out crosses, anatoa nje anaingiza ndani. Kwa hiyo amecheza vizuri, lakini Deus ameonekana kuwa mzuri sana kwenye kupanda, na nafikiri kwa sababu amezoea kucheza upande ule wa kulia, japo leo amepangwa nambari 2. Kwa upande wa Yanga wazuri, wanabadilishana nafasi, interchange of position, na hasa wale washambuliaji wawili Nchimbi pamoja na Moringa, licha ya kwamba wanatengeneza mianya lakini wanashindwa kutumia. Wanajitengenezea nafasi lakini wanashindwa kutumia. Wana twin striker au twin striking system, lakini bado hawajafaidika. Midfield ya Yanga wako active na reactive, yani wako macho na wana react haraka wanapopata mpira, nini cha kufanya kwa kusupply mipira kulia na kushoto, wanacheza vizuri. Lakini ubunifu kama nilivyosema pale awali kwenye eneo la mwisho ni shida, na haya yote ni matokeo, Oscar, ya usajili. Yote haya tunayoona, mkisajili hovyo mkaingia mkenge, mtaingia mkenge mpaka kwenye mechi. Kwa kweli forward line imewagharimu kwa upande fulani Yanga, lakini otherwise defense kama nilivyosema pale awali iko vizuri. Kevin Ondani kama kawaida, mkongwe huyu alishana makapu ambaye anakuja vizuri safi. Kaseke excellent, piga kazi nzuri sana upande wa kulia. Kwa mtu mwingine ungeweza kupata hofu kwamba inakuwaje leo huyu mtu anakwenda pembeni, itakuwaje na forward yenyewe ya Azam. Lakini pia hawajapata mashuti, hawapigi shuti zile za maana, tunaita hard blocks zile, hakuna block buster za maana zile. Aula anaonekana golikipa mzuri kwa mipira ya karibu na mbali, bado ni mzuri kwa sababu ana uwepesi wa kufanya maamuzi na anafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi bila kufanya ajizi ambayo ingeweza kuwa imewagharimu sana. Lakini ameshambulia lakini kwa jumla mechi ni nzuri bado. Sitaki kwenda kwenye namba zingine hizi tunaita triggers, lakini kwa jumla mechi iko hivyo kwa mizania, bado iko wazi, yeyote yule anaweza akafanya lolote lile jambo kwenye kipindi cha pili, tegemeana usikivu kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, mbinu za mwalimu anazokuja nazo, lakini walimu wameona nini kwenye first half ili wabadilishe ramani nzima au mchoro mzima wa second half, kwa maana mbinu na mipango. Kwako Oscar Urasa.
Asante.
Safi mzima.
Unaitwa nani?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Levocatus.
Naam, mpaka sasa bila bila Yanga na Azam. Lakini mchezo uliopita Yanga alitepeta mbele ya Azam. Kipi ambacho unakizungumza mpaka sasa?
Nachozungumza kwa sasa na imani Bernard Morrison akiingia tunaweza kupata matokeo mazuri mechi ya leo.
Kukosekana kwa beki Lamine Moro ambaye alipata kadi nyekundu mechi ya JKT Tanzania, nafikiri kuna pengo lake umeliona leo?
Hakuna pengo lolote ambalo nimeliona. Kevin ndani ka perform vizuri, ka vizuri,
Hii.
nikacheza vizuri.
Sawa, anko tuambie unaitwa nani?
Naitwa Miraji Mashaka.
Miraji, kwa upande wa Deus Kaseke kule umeonekana kuna pitika mara kadhaa hivi, si ndio? Labda kipi unakizungumza, labda kwa sababu amechezeshwa namba bado hujazoea kumuona akiwa anaitumikia
Ya, mi naona upande wa Kaseke kunatumika, lakini Kaseke yuko vizuri, hajatoa nafasi kwa mpinzani, isipokuwa Yanga anachotakiwa kumwangalia Kaseke, yeye ni winga, kwa maana mara nyingi atakuwa anafikiria yeye winga badala ya beki, kwa maana ajitahidi sana kukumbuka yeye ni beki, lakini bado anacheza vizuri. Ila kwa upande wa katikati mipira mingi imekuwa inachezwa nyuma sana, peleka mbele kule inakuwa inashindikana, lakini bado wako vizuri Yanga African. Hali kadhalika wanaweza kupata bao wakati wowote.
nafasi hizi ambazo amezikosa za mara kadhaa pale, akina Molinga pale, akina PS Patrick Sibomana, unafikiri Yanga anakosa nini kwenye forward line yake?
Yanga bado ana tatizo la umaliziaji. Washambuliaji wengi wanakuwa nyuma ya mpira badala ya kuwa mbele ya mpira. Unapokuwa inapigwa mpira cross, wao wanakuwa hawapo eneo la tukio. Hiyo inawalazimu sana waangalie, kwa sababu nafasi moja ukishapoteza wewe inaweza ikakuadhibu. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini sana katika kutumia nafasi. Bado wanacheza vizuri.
Wana Yanga bado mna matumaini na ubingwa?
Matumaini ya ubingwa kwa ukweli yameanza kufutika, kwa sababu mechi ambayo ya kutupa ubingwa ilikuwa iliyopita ile, ili tusipoteze kabisa. Lakini baada ya kupoteza mechi tukatoka sare, imeonekana ni ngumu kidogo. Lakini Azamu hapa katika kugombea nafasi ya pili, tukishawafunga hapa basi tena nafasi ya pili hapa.
Sawa, tumalizie na forward line ya Yanga, si ndio? Kuna Molinga, kuna Nchimbi, kuna Tariq Saif. Yupi ambao unaona ana sifa za yuko Ipe pia, yupi ambao unaona ana sifa za kusalia Yanga pale dirisha kifunguliwa la usajili?
Hapo Nchimbi mimi nampa asilimia abaki. Ana uwezo mkubwa, anaweza akaisaidia timu. Nchimbi.
Waliobaki Tariq Saif, Molinga,
Taksef Molinga anaweza akaondoka kwa sababu msaada ni mdogo.
Ipe.
Ipe ndo kabisa aondoke.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya, asante.
Asante sana, hao ndo wana touchline kutokea huku kwa mashabiki. Naitwa Tingo Mgoa the Touchline Master.